Na sisi tunatambua, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni maelekezo yake kwamba nyinyi lazima tuhakikishe pamoja na kuwa mnarekebishwa mienendo ya tabia, lakini ile utu lazima sisi tunaomsaidia tuendelee kusimamia, na pamoja na sheria za nyinyi kuwa wafungwa, lakini bado swala la utu na ubinadamu liko pale pale. Kwa hiyo hongereni sana na ujuzi ambao mmeupata utawawezesha kuwasaidia mtakapotoka hapa ili muwe mna mahali pa kuanzia. Dhamira ya Jeshi la Magereza ya kuendesha programu hizi ni kuwapa wafungwa ujuzi, kuwawezesha kutekeleza majukumu mbalimbali mkiwa gerezani na hatimaye kutumia ujuzi huo kwenye jamii mnapomaliza vifungo vyenu. Utekelezaji wa jukumu la urekebishaji wa wafungwa una umuhimu mkubwa katika kuchangia amani na utulivu katika jamii yetu. Naomba nitumie nafasi hii kuliagiza Jeshi la Magereza kuendeleza jitihada za kuboresha programu za urekebishaji tabia wafungwa ili kuongeza ufanisi na matokeo chanya kwa jamii. Kwa upande wa maboresho wa masuala ya elimu, nampongeza CGP na Jeshi la Magereza kwa ujumla kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo cha Uhasibu Arusha hapa kwenye hii programu ambayo tunatunuku wafungwa 170 ambao wamehitimu stadi za biashara na ujasiriamali, lakini Taasisi ya Ustawi wa Jamii Tanzania na Chuo cha VETA kama nilivyosema, na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mashirikiano haya ni mazuri, naomba muyaendeleze. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jeshi la Magereza na Chuo cha Uhasibu Arusha wameeleza mpango wa kuanzisha kituo cha umahiri cha kutoa mafunzo kwa wafungwa, yani Center of Excellence for Inmates Trainings. Nitoe wito kwa jeshi na chuo kuhakikisha maandalizi ya kituo hiki yanafanyika ili kuhakikisha ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu uboreshwaji wa huduma za urekebu inafikiwa na kuzalisha nguvu kazi yenye maarifa na ujuzi wa kutosha. Kufanikisha kwa shabaha hii itasaidia kupunguza matukio ya uhalifu kwenye jamii na kutatua changamoto ya wafungwa kurudi gerezani kwa kutenda makosa yale yale, wakati mwingine kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kuajiriwa au kujiajiri. Naomba nitoe rai yangu kwa wahitimu ambao mtapata vyeti muda mfupi kutoka kuanzia hivi sasa. Mafunzo haya yawe chachu kwenu na kuwasaidia kipindi mtakapomaliza vifungo vyenu. Mafunzo haya yanatolewa kwa njia ya mtandao. Hii inadhihirisha mchango wa maendeleo ya sayansi na teknolojia katika sekta ya elimu nchini. Napongeza juhudi hizi na matumizi sahihi ya teknolojia na kuweza sasa kufanikisha programu hii. Pamoja na matumizi haya ya teknolojia, kuanzia sasa niwatake